Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, haleluya. Yaani na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa ni mwaminifu. Amekuwa pamoja nasi tangu tumeanza safari jana kutoka Dodoma, tumefika leo asubuhi huku muda wa saa 2. Ninamshukuru Mungu ambaye ametufikisha salama, lakini nakushukuru na wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa ukitubeba kwa maombi katika safari hizi zote ambazo Mungu amekuwa akitutuma huku na huku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu popote ulipo unayetutazama na kutusikiliza. Lakini napenda kukujulisha sasa kwamba tayari tuko Kigoma, mkoa wa Kigoma. Tuko mkoa wa Kigoma, kanisa la Anglikana Katubuka. Nikualike wewe mtu wa Kigoma ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye Bado Kuna Ushindi TV, Esther Masanja TV. Ninakukaribisha sasa. Umekuwa ukitufuatilia tukiwa mbali, lakini sasa tayari tupo Kigoma. Huduma hii itaanza siku ya kesho, tarehe 8. Tutakuwepo hapa kuanzia saa 9 mchana tutakuwepo hapa. Lakini nikukaribishe kwamba mtumishi wa Mungu, hizi siku zote kuanzia asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa tunaonana na mtu mmoja mmoja. Mwalike na rafiki yako. Ninaamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Lakini na wewe mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia kutoka popote ulipo duniani, nikuombe tu kwamba utusapoti kwa maombi, lakini utusapoti pia hata kwa habari ya bando. Kama unavyojua bando ni kila ukisimama saa moja sio chini ya 100,000, inategemea na mazingira. Kwa nikualike uweze kutusapoti katika hilo eneo. Mungu akubariki sana popote ulipo. Niseme tu kwamba kwa mtu yoyote ambaye atahitaji mawasiliano au kwa maana ya kutusapoti, unaweza ukatumia hii namba popote ulipo. Ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, namba ya Tanzania ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Lakini utakuwa makini kuangalia hapo kwenye hiyo clip, utakutana na hizo namba, utakutana na namba ya Kenya, lakini utakutana na namba ya Tanzania. Zote ni moja. Ya Kenya ni Safaricom, ya Tanzania ni Vodacom. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu popote ulipo, ututazame na kutusikiliza katika chaneli zetu hizi zote mbili. Mungu akubariki sana. Lakini utakapohitaji mawasiliano kwa wewe mtu wa Kigoma, fuatilia kwenye Bado Kuna Ushindi TV, utakutana na klipu ambayo baba amejaribu kuelezea na kutoa namba zake. Atakupa maelekezo kama utakuwepo Kigoma, utahitaji maelekezo namna ya kufika mahali hapa. Ngoja nikuombee mtumishi wa Mungu. Baba, ninalitukuza jina lako na kulinua. Natangaza neema yako iwe pamoja na yoyote anayenisikiliza kwa jina la Yesu. Mpe baraka na neema yako kwa jina la Yesu Kristo naamini, amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu Chrysostom Yohana Mkore, mchungaji wa kanisa la Anglikana Katubuka katika Diocese ya Western Tanganyika. Napenda kuwashirikisha kwamba tunayo semina. Semina hiyo inaanza kesho saa 9 na tuna wageni kutoka huko Dodoma wamekuja kwa ajili ya kuendesha semina hiyo. Ni matumaini yangu ya kwamba mtafika na mtakutana na Mungu. Liko neno la Mungu katika vinywa vya watumishi wa Mungu, na hilo neno la Mungu ninaamini litaleta mabadiliko katika maisha yako ikiwa utakuja kusikia. Tuwakaribishe kwamba semina hiyo itaanza kesho saa 9, lakini tutaendelea nayo mpaka Jumapili jioni. Lakini vile vile watumishi wa Mungu watatoa huduma mbalimbali kwa ajili ya kuombea watu walio dhaifu katika mahitaji mbalimbali. Lakini pia kama una ushuhuda na unapenda kuona ushuhuda huo uweze kuwafikia watu wengine, kwa sababu katika ushuhuda tunapata wokovu. Kuna watu wanaokolewa kwa njia ya ushuhuda. Kama una ushuhuda wowote, tunakukaribisha ili uweze kurekodiwa huo ushuhuda wako na uwekwe kwenye mtandao ili watu wengi wasome na kusikia jinsi Yesu anavyookoa watu wake. Nina matumaini ya kwamba utakuja. Mungu akubariki sana na karibu sana.